Hello guys, welcome back to my YouTube channel. Naitwa Susan Elian, karibuni sana. So guys, na niko na kipimbo kikubwa. So guys, nataka kuongelesha sisi wanawake wenye tuko Gulf. Na mimi naongeleanga Saudi manake niko Saudi, I know the situation ya, najua life ya Saudi. So mimi sana sana napenda sana kuongelesha watu wa Saudi. Mama wa Saudi, napenda sana kuongea na nyinyi cause I know when I talk mutanielewa more than mtu mwenye ako pale Dubai ama mtu mwenye ako Qatar ama mtu mwenye ako tuseme Kuwait, utanielewa more than hawa watu, wewe mwenye uko Saudi. So guys, iko hivi, kuna kitu nimeona sana inaumiza sisi watu wenye tuko Saudi, inatuumiza sana kuchukua kufuata motivations. You go to social media, una Google sijui una Google ma motivations, unaanza kutumia hizo motivations kwa life yako. Hizo vitu guys, hizo ni scam. Hizo ni scam. Kama kuna scam kubwa kwa hii dunia ni hizo motivation mnafuatanga hapo. Unakuja hapo unafanya kazi Saudi, uko na watoto wanne, just giving an example, uko na watoto wanne ama tuseme watatu. Hawa watoto watatu ni wewe mama, ni wewe baba, ongezanisha na mamako pale nyumbani, hao ni wanne. Maybe uko na mamako ako na tutoto tudogo, hawa watu wote tuseme familia yenu mko saba ama sita, na hawa watu wote ni wewe unawalea na uko hii Saudi, unawalea na hii pesa kidogo ya Saudi, yeah. And then wewe uende pale kwa media ugoogle ma motivations, uanze kutumia hizo ma motivations za investment, I don't know how to save, how to invest, at tips on how to sijui to save sijui pesa ngapi kwa mwezi. Hizo vitu guys zitawageuza wazimu. Reason number one, mwenye ameongea hiyo motivation hiyo ako kakitu unatumia hapo ka quote ati sijui hiyo tips to invest. Mwenye ameweka hiyo motivation hapo aliweka kama content, okay? Na the moment aliweka ile motivation pale, hakuweka mashida uko nazo, aliweka motivation na akaenda depending na life yake venye iko. Sasa vitu zingine ukiziona hivi ziache venye ziko, usinguze kitu jui. Ukipata hii kitu iko hivi, iache venye iko. Mwenye kutoa ka motivation kake pale alikatoa according to life yake. Tips za kuinvest alitoa according to life yake venye anaishi. Unaweza pata ni msichana mdogo sana sana ama kijana mdogo sana ametoa kale ka motivation. Ati ukitaka kusave sijui 50K per month, do this, do that, fanya hivi, ati tips on how to invest, sijui sacco, sijui sacco mzuri, you have to do this, sijui utafute sijui kolata, sijui nini, vitu mingi. Unapata mwenye ametoa hiyo kitu ni mtu ako na kazi mzuri, okay? Ni mtu ana mtoto na ni mtu ana bibi. Na wewe mwenye unatesekea hapa Gulf, unaenda hapo kwa social media unaanza ku Google ati tips on how to invest. Unapatana ka motivation ka yule mtu, unakachukua. Au ka motivation kana kukula kichwa. Kana kukula kichwa cause every time you are struggling to follow venye huyo mtu alisema ukitaka kusave unafaa kufanya hivi, ufanye hivi, but wewe ukifanya hivyo mahesabu haziingiani. Kana kupea stress kwa kichwa. Ako ka motivation kamoja tu uliendea kwa media kana kupea stress. Kakikupea stress, siku zikisonga kana kuongezea na depression juu. Manake ulitaka kufuata maneno za mtu mwingine mwenye hajui mashida uko nazo. Ulienda kwa TikTok ukapata kimotivation kimepostiwa pale kama TikTok content, na ukaamua kuchukua hiyo motivation ya mtu kuitumia kwa life yako ikuumize. Nimewaambia wenye kutoa hizo motivation, wengi hawa watu ni masingle, ni watu hata mtu hana bibi, mtu hajaoleka, mtu hana watoto. Na wewe uko hapa Saudi uko na watoto, tuseme nimesema watatu. Familia yako ni kubwa, but maybe unasomesha watoto watatu. Kuna mwenye ako high school, kuna wawili primary, na wote ni wewe wanaangalia. Na wanaangalia hii pesa ya Saudi. Unasomesha, unanunua chakula.
Mamako ako hapo unamshughulikia chenye anataka, alafu unafuata motivation ati za tips of sijui investment ama nini. Mwenye alitoa hiyo motivation ama sijui whatever, hakujua mashida uko nazo. Nimewaambia watu wanatoanga hizo motivations, wanazitoanga according to life zao vile ziko. Hakuna motivational speaker eti huku utembea kwa barabara akiuliza watu unaishingi life yako aje, unaishingi life yako aje. Hapana. Wanatoanga hizo motivations depending na life yake venye iko. Wewe uko na mashida hivi, hata hii pesa ya Mwarabu haikutoshi kwenu. Alafu unaenda unachukua kale ka motivation. Kwanza wenye mnafuatanga hizo motivations mkielekea kumaliza contract. Hawa watu wakifika nyumbani mnaonanga mtu alifika Kenya akapotea kwa media. Si kupotea, ni depression imemweka chini. Ni venye hawezi kuja waambie niko mgonjwa. Depression ndio imemweka chini hivyo. So guys, kama uko Gulf, avoid any motivation. Anybody mwenye anakuja DM yako ati I have tips on how to save money. Hakuna mtu anafaa kukufunza kutumia pesa yako. Na kuinvest guys, mimi I don't believe that kuinvest mtu anafaa kufunzwa. When the right time comes, Mungu atakusaidia, akusaidie upate pesa yenye maybe mtu anaweza invest. Hiyo time utajua venye utainvest. But sasa hivi venye uko Gulf, usikubali mtu akupee pressure za media. Ati weka pesa hivi, fanya hivi ndio sijui nini. Usiwe kubali. Usikubali kabisa kabisa. Kitu ingine, kuna wengine mnaendanga kwa media mnaona mtu ameposti ka nyumba and then wewe ulijipea stress ati oh, mimi hata mimi sijui nimekuja Saudi lini, sijawahi jenga, oh sijui nini, haki mimi ni mtu useless. Unaanza kujichukia. Unajichukia tu juu ya kitu umeona. Umeona hiyo kitu na ukaanza kujichukia, lakini haungefikiria that everything you see on social media ni fake. Fake kabisa, vitu mnaonanga kwa media. Ukiona mtu amepost nyumba hapo amesema ameijenga na miaka 2 ya Saudi, unajaribu kucalculate pesa yako, unaona he Mungu, kwani mimi ulinisaulia wapi? Unaanza kujiumiza bure. Na sasa hiyo maybe mtu ametoa kipicha kwa Google akapost hapo tu atafute likes. Wewe uko hapo kwanza kuuliza Mungu maswali. My guys, kama unataka kuishi vizuri, wachana na motivations kabisa. Kama uko na watoto unasaidia nyumbani, unasaidia familia yako, do so, endelea kusaidia. Na my dear, ile siku yenye utarudi Kenya bila anything, wale watoto watakuwa na furaha na wewe, manake umeishi ukiwasaidia vizuri sana. Vizuri sana. Na ukirudi nyumbani, kuna hao wenye mnarudi nyumbani mnaenda kukufa huko. Ndio nimewaambia hizi pressure za media zinaua. Unaenda unachukua ka motivation kako kwa media, kanakuja kana mess na akili yako. Kakimess na akili yako, the next thing must stress, depression. Ukifika Kenya uingie kwa TikTok, watu wa TikTok wako like, tuonyeshe chenye ulibuy, tuonyeshe biashara ulifungua, tuonyeshe, tuonyeshe. Ile kuonyesha sijui hiyo tuonyeshe ina affect akili yako zaidi, unazidiwa. After few days tunasikia oh, fulani alitoka Saudi last week, jana amefaint akakufa. Hiyo ndio inafanya watu wakufe wakienda Kenya. Depression. Juu aliamua kufuata motivations. Hawa watu wa motivations hawa wachaneni nao kabisa. Hebu fanya kazi yako, fuata akili yako. Fanya ile kitu wewe unajua ni mzuri kwako, lakini si kwa mtu mwingine. Guys, nitawaambia tena, mtu mwenye uko Gulf, Uarabuni, hauhitaji ati investment tips, hatuhitaji. Manake nobody will ever understand you. Hakuna mtu atai kuelewa my dear. Hakuna, na hakuna mtu atai jua what you go through ama the kind of mizigo umebeba kwa kichwa yako, the kind of mahitaji uko nazo. Hakuna mtu atakuelewa. The best way, kaeni mbali na motivations. Kaeni mbali kabisa na kila mtu mwenye anakuambia venye utaspend pesa yako. Hata kama ni nani, hata kama ni hao wenye wako nyumbani wenye unasaidia. Kaa mbali na usikubali mtu hata aongelelee pesa. Angoje umsaidie yenye unasaidianga mambo ya kuulizia pesa, usijaribu. Asijaribu kukuambia. Maanake hakuna mtu anaweza kuelewa ukiwa Gulf. Ni wewe, ni jukumu lako ufanye kazi, ni jukumu lako utunze familia yako, na ni jukumu lako uprotect your mental health. Usijiumize na mambo ya media ati oh, niliona mtu amejenga, oh sijui kuna nini. Usikubali. Usikubali. Ka motivation umepakapata kameachwa mahali eti tips on how to save, hata sijui unafaa kufanya nini. Ukipata uto tu motivation, we hata scroll.
Usikubali kuonyesha juu tule tu vitu tunaharibingi mtu akili kabisa. Tunaharibingi kabisa, na kwa hii dunia hakuna mtu atai kufunza jinsi ya kusave. Na siku hizi imekuwa mtu ukirudi Kenya, na nyinyi watu mko huku ni kama hamjipendi. Mtu ukirudi Kenya bila pesa unaanza kujichukia. Unaanza kutembea kwa media zote sijui ukisema. Guys, kama umejipata Kenya bila pesa, kaanga chini hivi uangalie. Mtu ukaa chini una recall, unajaribu kufikiria again and again. Kaanga chini. Ukikaa chini hivi utaona venye watoto wako wameishi life mzuri hizo miaka 2 umekuwa Saudi. Na nakwambia, I'm telling you utafurahia. Watoto wangu maybe wamekuwa boarding, hawajafukuzwa. Hawajaifukuzwa, wako boarding, ama nipigiwe simu hivi na mwalimu niambiwe shule kunatakikana pesa hivi. Nalipanga before ziitishwe. Kwa hizo miaka 2 watoto wamekuwa wakikula. Hakuna siku watoto wamekosa chakula. Kwa hizo miaka 2 umekuwa able kuprovidea watoto wako vitu wanahitajingi sana. Like umefurahisha watu wenu ama watoto wako kwa hizo miaka 2. So usiwahi kubali mtu akupee depression, guys. We are team strong. Usikubali mtu hapo akuja akupee ati msoma ati oh nimefanya, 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 nimejenga. Hao watu wengi wenye wanapeanga watu hizo maneno ni mtu hata hajazaa. Unapata mtu hajazaa, wewe wenyewe uko na watoto wanne watatu, unakubali kusikiza advice kutoka kwa mtu mwenye hajazaa. Mtu mwenye hana mtoto atakwambia aje jinsi ya kusave, na yeye mwenyewe hana mtoto analea. Usikubali guys, eh? Tujaribu kuprotect our mental health to make sure we are okay, because nobody cares about us. Nobody cares about us. Ukijaribu kujiumiza, hey, Waititu wako waongezee kukupea, Waiguru wako waongezee kukupea kazi mingi, utaumia kivyako. So just take care and like, pesa yako ukipata ibajetie we mwenyewe. We mwenyewe ndo unajua mahitaji uko nayo, ndo unajua pesa yako venye unatumia. Tumia tu like bajetia mashida zako bila kufuata motivation ati mtu alisema unafaa kufanya nini ndo usave. Wachanani na hizo vitu kabisa. Thank you so much for watching.